Nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya njema na kunipa fursa ya kuzungumza maneno machache sana katika siku ya leo. Niwashukuru wote waliokuwa karibu nami kiushauri kwa namna yote ambayo wao wamejitahidi kuhakikisha T.R.Msigwa anatimiza dhamira yake. Maisha ni pale unapozaliwa, ndio mwanzo wa maisha. Haya unaokutana nayo kutoka ulipozaliwa, ulivyolelewa na changamoto yote hadi pale unapoondoka duniani, haya unaokutana nayo katikati, haya ndiyo maisha. Na maisha lazima hayo yakukute. Kinachotakiwa ni tahadhari. Kinachotakiwa ni kuelimika ili uwe makini katika safari ya maisha. Ukielimika utakuwa makini, na ni baadhi ya watu walioelimika wakawa makini, na kuna baadhi ya watu hawakuelimika na hawakuwa makini. Walielimika lakini hawakuwa makini. Sidhani kama lugha mbili hizi unaweza ukazielewa kwa ufasaha zaidi. Ninachotaka kuzungumzia ni nukta tatu muhimu. Nukta ya kwanza, kuwashukuru wote wanaoniombea katika safari yangu ambayo nilichagua. Ni namna gani tunaweza kuwasaidia baadhi ya watu wanaokutana na changamoto kwenye safari ya maisha yao, aidha kwa kutofahamu, aidha kwa kutojua kwa lugha nyingine, aidha kwa kushindwa kudhibiti hisia zao. Kwa bahati mbaya akakutana na changamoto inompelekea kuonekana yupo kwenye hali fulani, hasa mistari miwili. Mistari miwili ni darasa moja pana sana. Kama uelewa wako ni hafifu, unaweza ukatukana watu pasipokuwa na sababu yoyote ya msingi. Unaweza ukatengeneza dhana pasipokuwa na sababu yoyote ya msingi, kwa sababu darasa lenyewe la mistari miwili linahitaji umahiri au matumizi sahihi ya akili ili kuweza kujua uhalisia ni nini. Siku chache zilizopita nilijaribu kuonesha ugonjwa mmoja una vipimo takriban 11. Ugonjwa mmoja. Ni wajibu wako kutafakari kwa kina kuona kipimo gani ni kizuri kwako ili uweze kuchukua hatua. Lakini una kila sababu ya kukichunguza kipimo hicho, ukagundua kasoro yake na ukagundua vyema wake, ili ukaona njia bora sahihi ya kupita ni ipi. Kama ukufanya hivyo, unaweza ukaingia kwenye wivu au kwenye ujinga au kwenye dhana ambayo haina nafasi yoyote au haina faida yoyote ile. Dhamira ya mazungumzo yangu ya leo ni kuzungumza au kuelekeza umakini unaotakiwa kwenye safari ya afya. Lakini tumeanza na maisha kwa sababu safari ya afya iko ndani ya maisha. Kuna watu watakupenda kwa sababu zao, kuna watu watakuchukia kwa sababu zao, kutokana na mtazamo wao, kwa sababu maisha ya binadamu ni jinsia. Mtu anaweza akakupenda pasipo kuwa na sababu yoyote au umefanya kitu chochote kwake kikawa ni sababu ya yeye kupenda, alivyokuona tu akakupenda. Na kuna mtu anaweza akaona unachofanya akakuchukia na akasema hata yasiyostahiki kusemwa Kwa sababu ya mtazamo wake tu. Ndio inapokuja sasa namna ya kuelimika. Mtu anayeelimika anafanya anachojua na anajua anachofanya kwa tahadhari kubwa sana, kuepuka mambo mengi sana katika safari ya maisha. Nilisema na niseme leo tena, tokea ugonjwa huu uwepo ndani ya taifa la Tanzania, takriban sasa ni miaka 40. Ni miaka 40. Tunawaona wa viongozi wa imani tofauti tofauti wakitumia taaluma zao au miongozo yao au wanachojua kupambana na tatizo la virusi vinavyoleta ukimwi. Kuna wengine wanawaombea, kuna wengine wanafanya vitu vingi kutokana na mujibu wa mitazamo yao kutafuta suluhisho au kuondolea watu dhiki na mzigo waliokuwa nao katika safari ya maisha yao.